Mfalme na malikia wangu mtukufu, natumai mmefurahia juisi ya matunda na matunda mazuri niliyowaletea kwa ajili ya kuchangamsha siku ya leo.
Ndiyo, vizuri sana Odete. Umetuandalia matunda mazuri pamoja na juisi tamu sana. Nimefurahia sana huduma yako ya leo. Hakika umetuandalia kitu kizuri sana, mimi pamoja na mke wangu. Mke wangu, kuna nini? Mbona kama umetuka sana?
Kuna ishara mbaya mume wangu, nimeonyeshwa kwenye maono muda huu. Ndiyo, chakula kitakachoandaliwa leo hatutakiwi kukila mimi na wewe, kwa maana endapo tutakula chakula cha kwenye kasri litatokea tatizo.
Chaupele, mke wangu, unataka kusema nini? Sijakuelewa bado.
Mume wangu, kuna mpango wa mauaji umeandaliwa dhidi yako.
Mauaji? Hebu niweke wazi, sijakuelewa bado. Nini hasa unamaanisha?
Odete, yule kiongozi wa vijakazi ambaye anahusika pia na kuandaa chakula, ametumwa kufanya mpango wa njama juu ya kukuangamiza, na chakula ambacho atakiandaa leo atakuwa amekiweka sumu ili wewe ufe. Tafadhali mfalme, ninakuomba uwe makini sana, sitarajii kukupoteza.
Odete? Ina maana Odete anapanga mpango wa njama kutaka kuniangamiza? Ni nani ambaye yuko nyuma ya hili? Kwa sababu sidhani kama Odete anao ujasiri wa kupanga mpango dhalimu namna hiyo. Lazima atakuwa na msukumo mwingine nyuma yake.
Sitaki kuona unakosa ya namna yoyote ile. Ninatumai kila kitu kiko sawasawa. Leo hii hakikisha tunapokea taarifa ya kufa kwa mfalme pamoja na Chaupele ikiwezekana. Hapo ndio utakuwa umeitenda kazi yangu kwa viwango ninavyovihitaji. Tumeelewana Odete? Malikia, nimejitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu. Nina imani zoezi litakwenda kufanikiwa. Nimeandaa matunda ambayo nimeyawekea sumu ndani yake kwa kupitia sindano. Na hili jambo nimeshirikiana na mganga mkuu. Yeye naye anajua hili swala. Si unajua watu tunashirikiana naye mara kwa mara kwenye matukio ya namna hii. Kwa nikaona nimpe collaboration. Vizuri sana Odete. Hapo umecheza kama Yondo sister. Kuna muda napenda sana unavyotumia maarifa na kujiongeza. Mwanangu, ukifanikisha na hili na kuahidi zawadi nzuri sana ambayo hukutarajia kuipata kutoka kwangu, binti yangu mzuri. Umenifurahisha sana. Aya, nenda katekeleze majukumu yako. Jioni leo natarajia taarifa nzuri ya kutufurahisha na kutupa moyo.
Subi, kuna nini? Mbona umeniita hapa kwa haraka sana na huonekani kuzungumza jambo?
Kaka Bena, tafadhali ninakuomba kuanzia leo hii usije ukala chakula cha kwenye kasri, na kama kutakuwa na uwezekano, ninakuomba sana ubadilishe safu nzima ya viongozi wa upishi. Nakuomba kaka, na kama utashindwa kufanya hilo, niachie mimi majukumu naweza kufanya, lakini usije ukala chakula cha kwenye kasri ambacho kinaandaliwa na hawa wapishi wa sasa hivi.
Kwa nini Subi?
Hamna kitu kaka, ila tu ninaona sina imani na mambo yanayoendelea kwenye kasri. Nakuomba kaka, jaribu tu kunielewa, japo sina namna ya kulielezea jambo hili kwa urefu zaidi, ila elewa kwa ufupi. Naomba unisikilize mdogo wako.
Usijali Subi. Ninaelewa kila kitu kinachoendelea. Japokuwa pia ninaelewa kwa nini una hofu ya kulifafanua hilo jambo katika upana wake. Ndiyo. Naelewa njama za Malikia pamoja na Odete juu ya mpango wa kuniangamiza.
Mfalme, umelijuaje hili?
Ninaelewa. Chaupele aliniweka wazi kila kitu kinachoendelea. Hata huo mpango uliopangwa na Odete pamoja na Malikia pia nautambua. Usijali, nimeshajua nini cha kufanya. Lakini zaidi ni kushukuru sana kwa kuonyesha unajali kuhusu mimi. Subi, mimi na wewe ni ndugu. Hatutakiwi kutofautiana kwa namna yoyote ile. Wala huu ufalme na hizi mali kisiwe kigezo cha sisi kugombana. Ninakupenda pia dada yangu.
Uzazi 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 dili, mwanangu Chaupele kawa malikia, mwingine pilipili. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mtu anayeanza mmemwona, asije akatafuta kumgombelezea. Oho. We bibi, vipi? Watu wasimbe, tusijimbie nyimbo kwa kuogopa wewe. We kama nani na kutunyima si amani? Yaani mi kuimba nyimbo umeona na kuimba wewe, au unamaanisha nini? Ukirusha jiwe gizani, ukisikia mtu anasema yala, ujue ndo limempata lako hilo. Tena langu kutokea Ubungo Kibangu hadi Moshi Marangu. Nakwambia hivi, babangu alicheza kete, bora hata alivyokimbiaga, hata mimi nisingeweza. Mtu unakaa na mwanamke ana mdomo, kutwa kuimba imba vijembe, kutwa taarabu. Watu siku hizi wanaangalia maendeleo. Mama mtu mzima, unaacha kufikiria vitu vya maana, unapiga vijembe visivyokuwa na msingi. Ndio maana umezeeka, huna hata mtu wa kukuliwaza. Watu wanakukimbia, unasema mimi sina mwanaume. Haya, we una mume? We una mume? Wewe Zinduna, hivi hujui kama mamako? Maneno gani unaniambia? Unanitonesha kidonda, unanikumbusha mpenzi wangu, mpenzi wangu hani, jamani, haonekani. Alafu unamtaja babako wakati mwenzako mimi namkumbuka kila siku, nafanyaga kumsahau, najisahaulisha. Yaani umemtaja sina amani, moyo unanidunda. Utaja, utaje, utajijijijiji, utajijua mwenyewe. Unaniambia nini sasa mimi nikuelewe? Wewe si umenianza? Wewe si umenianza hapa. Unaniita mimi pilipili, eti Chaupele kaolewa na mfalme, wengine pilipili, mimi pilipili, pilipili manga. Nakwambia hivi, mimi ukilianzisha namaliza. Kwanza we mama una maana. Watu wameweka matunda yao hapa.
Yale matunda yameandaliwa, nasikia haya matunda kwa ajili ya mfalme na mke wake. Wewe umekula matunda, kisahani hicho umemaliza. Umebakisha mengine nafikiri unayavizia. Acha uroho. We kibwengo kweli wewe. Sasa we hujui mimi cheo changu mpo ndani nani? Mimi mama wa Malikia. Sio wewe. We Chaupele una undugu naye. Undugu wa mama mkubwa na mdogo undugu. Huo si undugu wa nyanya. Mnafanana fanana lakini mko tofauti. Mimi Chaupele mwanangu wa uchungu. Kazaliwa na dadangu. We kweli unaongea vitu huvijui. Kwa mimi nikute vitu humu ndani nsile. Aya, nimekula matunda na haya ilobaki nataka nimalizie. Samahani wananzengo. Hapa mezani niliweka matunda. Kuna mtu atakuwa ameala. Na wewe Odete, sijui kidato kidete. Hayo ndo maswali gani unauliza sasa? Haya alisi alikuwa matunda kazi yake kuliwa au yalikuwa na kazi gani? Mi ndo nimeala. Kwani kuna tatizo? Mama. Mama. Jamani mama.